Yes, the home of trends and latest updates. Ni muda wa kushuhudia mengi zaidi ambayo yamekuwa yakizungumzwa na kutamba zaidi mjini, hasa katika mitandao ya kijamii. Baada ya kuangazia mengi kumhusu Diamond Platnumz, sakata lake na Zuchu, baada ya kuangazia kumhusu Harmonize na Kajala, kumbuka mjini mengi zaidi yanasema kwa Rayvanny kutokana na yeye kuwa kimya zaidi kutoa hit song, lakini akijaribu kuonesha kwamba yeye ni global man, global person katika utawala mzima wa kimataifa kwenda kupiga show kule na nyimbo ya Tetema na kina Nora Fatehi. Ameonekana zaidi Marekani huko katika show za kombe la dunia, lakini pia sehemu mbalimbali tu hapa Afrika, kimataifa zaidi amekuwa kwa wasanii hapa nyumbani Tanzania ndo msanii ambaye anatuwakilisha vizuri zaidi, lakini mashabiki wamekuwa wakilamenti au wakicomment kwa kumkejeli fulani hivi kwamba imekuwa muda sana haandiki ngoma, hatoi ngoma hit song, anabaki tu kufanya show. Kunani ye anajitamba zaidi kuwa ni global way, global man, lakini hakuna chochote kinachodhihirisha hivyo. Hasa Suma Mnazaleti kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram amekuwa akichochea sana moto na kumwandika kitu ambacho kimepelekea siku hii hapa leo kuweka posti mbili tatu akizungumza mengi zaidi. Anasema kwamba nimepewa vitisho ndani ya saa 1 na Chui kufuta kila kinachomhusu kwenye peji yangu, picha na video na jina lake, la sivyo hatua zaidi za kisheria zinafata. Hata zile posti nzuri nifute? Akauliza hivyo. Swali ni je, kufuta posti bado kutamaliza swala la kudai hit song? Yes, Suma Mnazaleti ameweza kuweka hivyo. Ikumbuke huyu ni mchambuzi wa masuala mazima entertainment, kwa maana mambo ya burudani, muziki. Amekuwa akizungumza zaidi na kutaka kuchambua namna ambavyo wasanii wamekuwa wakizua mabalaa zaidi, lakini pia akaandika tena nyingine akasema bado tunataka hit song, hapo akaweka emoji za kucheka. Nyingine pia amesema sisi tunataka hit song, sio posti za show za kualikwa na Ferre Gola pamoja na Nora Fatehi. So baada ya hayo yote Rayvanny kama tunavyojua mzee wa kazi huyu hana baya, Wanyakyusa Mbeya wanaelewa, makabila yote Bongo, iwe ni Wagogo, Wasukuma, Wakuria, wote wanaelewa kile ambacho huwa anakifanya huyu mwamba. Swala zima la kujikubali ndio msingi zaidi wa kazi yake. Akaweka posti masaa machache yaliyopita video ambayo watu wengi zaidi wamefurika wakimfuata kwa nyuma wakimba Chui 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 Chui, Rayvanny Rayvanny Chui, ndiye ambaye anatamba zaidi hapa Bongo. Anasema jamaa anakubalika nje, Bongo hapana. Rayvanny sasa yeye anamkejeli Suma Mnazaleti ambaye amekuwa anamshushia maneno fulani hivi ya kinafiki. Ameandika kwamba jamaa anakubalika nje, Bongo hapana, akaweka emoji za kucheka na moto. Rayvanny huyo ndio caption yake, alafu akasema listen wanangu mnaonikubali Chui, waambieni Chui ni mmoja tu, global way we don't stop, watashuhudia mengi yanakuja. Yeye ameweza kuandika hivyo bana Rayvanny, wakati huo watu wakimshangilia zaidi ku appreciate kile ambacho amekifanya. Kumbukwe hapo nyuma alishawahi toa hit song nyingi zaidi katika kila aina ya muziki, ya mapiano, bongo flava, nyimbo za mapenzi, nyimbo za melody fulani kali hivi, na watu wamekuwa wakiappreciate sana. Lakini siku za hivi karibuni, wakati wakitoa kina Mario, kina Diamond, kina Harmonize, yeye kidogo amekuwa kimya sana. Kina Mbosso anatoa vyuma, lakini yeye ameonekana kuwa kimya zaidi. Nini nje ya pazia? Lakini watu baadhi wamejaribu kucomment, akiwemo huyo huyo Suma Mnazaleti akaweka emoji zake tatu za kucheka zile akimkebei official Baba Levo mbunge huyu msanii wetu mtoto wa Lukuga amecheka naye ameweka emoji za kucheka. Rayvanny akamjibu mazito Kabwe Mbeya hiyo akiandika hivyo, huna baya mwanangu Rayvanny, hata mtume hakupendwa na wote. Kuda boy underscore Yanga amecomment hivyo, lakini pia Napoli Kapelo yeye amecomment tunataka global song kama unavyojiita global way. Rayvanny akamjibu tena kwa kejeli, hata nikiipata utakuja kwenye show Brazil? Akamwekea emoji mbili za kucheka, huna hata passport, we subiri miaka 30 ya Bongo Flava ije mkoani kwako. Yeye amemaliza tu hivyo kutokana na namna ambavyo mashabiki wengine wanaonekana kama kushikiwa akili hivi na kuamini kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa komenti yako kwa msanii Rayvanny mkubwa zaidi, tunapowataja top 5 big 5 ya wasanii wakubwa nchini Tanzania, lazima tumuhusishe Rayvanny kwa kile anachokifanya na makubwa zaidi, rekodi nyingi alizoziweka, tuzo nyingi amekuwa akiwania, nyingine anazo, nyingine amekuwa akiwania, japokuwa wanashinda watu wengine. Hili unalionaje sakata hili? Je, hawa wachambuzi waendelee kuendelea kulamenti na kufifisha Zaidi mawazo ya Rayvanny kumpa stress, au wewe pia unashauri Rayvanny aweze kuwazima mdomo kwa kutoa chuma kipya ili mambo yaweze kutulia mjini? Wakati tunapozungumza Mbosso kila baada ya wiki anashuti tu na director wake video mpya kwa ajili ya kuachia vyuma vikali zaidi, bila kumsahau pia Marioo na wasanii wengine Harmonize na Kajala, japo kuna sintofahamu Diamond na Zuchu, lakini vyuma tunavisikia. Hii ndio maana halisi ya Bongo Dar es Salaam, Bongo Tanzania, the home of trends and latest updates. This is the Purple Estate Balabala TV. Mimi ni Kizazi Juaji, pale Instagram andika Don Balabala, ni follow ili wote tuweze kuzungumza burudani, muziki, michezo na mambo kadha wa kadha. Let's go.